Wadau katika sekta ya elimu wanaikosoa serikali kwa kushindwa kutekeleza mikakati ya usalama shuleni. Kufuatia mkasa wa moto shuleni Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri, vyama vya walimu vinasema serikali inapaswa kuhakikisha ukaguzi unafanywa katika shule zote kote nchini kwa usalama wa wanafunzi ambao mara kwa mara wanajipata katika mazingira yasiyokuwa salama. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Mkasa wa moto shuleni Endarasha umepokonya familia kadhaa watoto wao, vijana 17 wakipoteza maisha. Moto ulioanza usiku wa manane siku ya Ijumaa ni wa hivi punde tu katika mfululizo wa visa vya ukosefu wa usalama shuleni, na walimu sasa wanataka serikali kulazimishwa kuchukua hatua za dharura.
Komiti yetu ya education iweze kufanya uchunguzi mwafaka kujua kwamba je, hizi maadili ambazo zitakana zifuatwe katika Ministry of Education kwa mambo ya usajili wa mashule unafuatwa ama ufuatwi.
Tume ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa inataka serikali kutekeleza usalama wa watoto shuleni kwa kufuatilia mwongozo wa usalama wa shule ulioandikwa na Wizara ya Elimu. Mwaka 2008 wizara ilichapisha mwongozo unaoweka bayana hatua zinazopasa kuchukuliwa na shule ili kuhakikisha watoto wanaishi na kusoma katika mazingira salama. Kulingana na mwongozo huo, kila shule ni lazima iwe na kamati ndogo ya usalama yenye wawakilishi 10 ambao jukumu lao la pekee ni kuhakikisha kwamba mahitaji ya usalama shuleni yanatimizwa. Mwongozo huo unataja mabweni kama sehemu muhimu ambapo wanafunzi hutumia muda wao mwingi katika siku zao. Kwa hivyo viwango vya usalama hapa vinasisitizwa. Mwongozo unaelekeza kuwa vitanda katika mabweni vinapaswa kuwa na angalau mita 1.2 kati yao, na maeneo ya kufikia mabweni hayapaswi kuwa chini ya mita 2 kwa upana. Milango ya mabweni inapaswa kuwa na upana wa angalau futi 5 na pia kufunguka kwa nje. Kila bweni liwe na milango miwili na mwingine wa ziada katikati na uwe na alama ya dharura. Madirisha kwenye vyumba vya kulala lazima yawe bila vyuma na yanapaswa kufunguka kwa urahisi. Mwongozo wa usalama pia unaelezea kwa kina kwamba kila bweni lazima liwe na kifaa cha kuzimia moto na pia kuwe na njia ya kutoka nje pamoja na kengele za moto. Kando na kueleza kanuni za ukaguzi unaofanywa na walimu kabla ya wanafunzi kulala. Walimu wanasema mikakati hii haijatekelezwa kikamilifu.
There are people who are supposed to be on the ground to ensure that these policy guidelines are there. Something which is very worthy of noting, because it is in nearly all schools, that this safety manual specify the type of building materials, not necessarily the walls and so on, but the openings, the entries and so on.
Sasa hii tunavyosema haina quality assurance and standards, na hata juzi umeona wapelekwa katika kotini kule Nakuru kwamba lazima wa establish quality assurance na standards katika Ministry of Education.
Chama cha walimu kinasema mbali na utekelezwaji wa mwongozo wa viwango vya usalama, kuna haja ya wizara kupitia upya na kuainisha sera na miongozo inayohusiana na usalama na udhibiti wa maafa katika sekta ya elimu pamoja na ujumuishaji wa mafunzo ya usalama kwa walimu chuoni. Hii ikiwa ni njia ya kuhakikisha ubora na mikakati ya usalama pamoja na kufanya tathmini ya mara kwa mara ya viwango vya usalama shuleni. Na hata wanaposhinikiza hatua hizi kuzingatiwa, pia wanaomba kwamba nchi ifikirie upya nafasi ya shule za bweni nchini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.